Jambo nimelipigania mimi toka nimeingia, lilikuwa la kwanza, lilikuwa swala la maji. Safari yangu ya kwanza kupita hii barabara ilikuwa mwaka 2021. Nilikwenda mwenyewe Luvuyo, nikaenda mwenyewe kwenda kupanda milima ya Madobole, Madope. Nilikwenda kote kule kwenye vyanzo, kwa sababu mheshimiwa diwani mstaafu hapa alipigania huo mradi na yeye sana, akanambia, mbunge, pambana kwenye hili. Nikasema nitashughulika nalo. Ule mradi ulikuwa umesimama. Kwa hiyo mimi nilikwenda kwenye vyanzo vyote vinne milimani kule juu, niliongozana na waandishi wa habari na wataalamu wengine, na wengi walishindwa kufika kule juu. Mimi nilifika, nikatembelea, nikaona hali halisi, nikaona tatizo ni wapi, nikarudi bungeni kupigania fedha ili mradi uanze tena. Nikapata fedha bilioni 3.7 kwa ajili ya mradi wa maji. Ndugu zangu, tukapambana, maji yakaja mpaka Luvuyo. Ukifungua maji pale yalipoishia, pressure, maji yanaruka mpaka juu hivi yalivyo mengi. Wenzetu wakaingia wivu, wenzetu wakaingia maji mbona mengi sana, wanamaliza maji yetu kule. Maji utamaliza kweli jamani? Maji aliyotoa Mungu unamalizaje? Kwa hiyo ni ndugu zetu, na mimi ndio nikawa nauliza hivi, na wenzetu wa Luvuyo wote mnajua, sio kwamba walikuwa hawana maji kabisa. Luvuyo walikuwa na maji ya bomba, wakati huku hatuna maji. Kweli si kweli? Kweli. Walikuwa na maji, na mimi nimefungua nimeona maji, wana mradi. Kwa hiyo wakajenga hoja, na hoja yao tuseme ukweli, hoja yao ina msingi, ina msingi kwamba jamani, mbona hawa Njombe wanapata mradi mkubwa, bomba nene hivi, na sisi tuongezewe mradi mkubwa, tuwe na uhakika na si maji yetu. Maana kiangazi nao maji yalikuwa ni shida, yalikuwa hayatoki kwa wingi. Mimi na mbunge wa Ludewa tukafunga safari kwenda kutafuta fedha watafutiwe mradi mwingine, kwa sababu sera ya serikali ndio inavyosema, kama unachukua maji kwenye eneo na wao wana maji ya shida, lazima na wao wapate maji. Kwa hiyo kwa kweli tukatafuta fedha, tukajenga hoja, na hoja haikuwa ngumu kuijenga, kwa sababu ulinzi wa maji yetu inategemea wao. Wasiporidhika wakiwa na dukuduku, maana yake maji yetu si salama, mabomba yetu si salama. Kwa hiyo tukapata fedha karibu bilioni nyingine moja kwa ajili ya mradi wa maji Luvuyo, kijiji cha Luvuyo. Amesema ndugu yangu hapa, na mimi nimeufuatilia kwa karibu sana kuhakikisha unakamilika, na umekamilika. Mwanzoni hapo akasema maji mradi upo, lakini maji hayatoki, inabidi mpaka wachinje ng'ombe sijui. Akasema bwana, hata tutachanga hata ng'ombe wachinjwe maji yatoke. Kwa hiyo maji yanatoka, wana maji mengi. Mashahidi ni nyinyi ambao mnakwenda pale, hasa mnaotumia boda. Kweli si kweli? Wana maji mengi. Sasa wamekuja na storia nyingine. Tutakuwa na maji mengi, lakini yaweza na uweze kuwashikia bunduki wale, haipo kwenye sheria, ni ushawishi. Kwa hiyo tufanye ushawishi wa pamoja, tuwaombe. Sisi kwa nafasi yetu kama wabunge tumepanga kwenda kwenye hicho kijiji, lakini tumeomba serikali itangulie. Tufanye ushawishi na wao waingie ubinadamu, waweze kusema jamani, sisi tuna maji na wenzetu sasa turuhusu. Yaani ni kuunga tu pale. Mabomba hapa tayari yote tunajua yameenda kule. Mabomba hapa yote tayari yameshafika mpaka pale. Ni barabara ya upande wao na upande wa kwetu. Kuunga pale ndio hawataki. Wamelinda mpaka na mapanga hapo. Wamelinda mpaka na mapanga. Mimi mwenyewe nimekwenda mara mbili. Na leo nilikuwa nataka kwenda, lakini kwa sababu nimeongeongea hapa leo siwezi kwenda. Ndio wakanifurumua. Ndugu zangu, hilo ndio la maji. Kwa hiyo tuendelee kulishughulikia na linatusumbua wote njia nzima. Tuna sehemu mbalimbali ukifika maeneo ya Madobole, kwa maana ya kijiji cha Madobole, tunahitaji kuweka miundombinu pale. Lakini kama maji yangekuwa yameruhusiwa, maana huku kote maji yangekuwa ni mengi tayari. Huku mradi ule unaweza ukaanza.
Niwashukuru na niwaombe kwenye hilo. La mwisho,